Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana nasema nitamimina Roho wangu juu ya wote. Bwana nasema yuyu nitamimina.
Halo, halo.
Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Bwana asifiwe sana. Jambo, jambo.
Jambo, habari ya kwako?
Ah, salama tu, tunamshukuru Mungu, labda nyinyi.
Sisi huku hatujambo, tunaendelea vizuri Tanzania. Hongera kwa huduma na hongera kwa somo zuri.
Amina.
Unakumbuka juzi, kwa majina naitwa Agata, unakumbuka juzi uliniombea nilipoleta hitaji langu?
Ndiyo Ndiyo nakumbuka jina yani nakumbuka tu hata kwenye profile ya picha naikumbuka vizuri sana.
Nimekuja kutoa ushuhuda wangu kupitia yale maombi ya juzi ulioniombea. Kwa kweli nimeona ndani kuna amani, mume wangu kabadilika.
Amina.
Yaani nashindwa hata kuelezea. Nashukuru Mungu kupitia mtumishi wake ambaye ni Meshaki. Mungu amefanya jambo kubwa sana sana.
Haleluya.
Unajua kutokuwa na amani katika ndoa ni kitu ambacho hata ukisimama kwenye maombi unayakosa, lakini nimemuona Mungu
Ndiyo. Haleluya.
yale maombi ya juzi tu
Yani ghafla tu mume amekuwa
kabadilika,
amena. Amena.
amebadilika, anaongea vizuri na familia, yaani sijui hata anaongeaje kwa kweli mtumishi.
Ndiyo.
Maanake nimekaa hapa nilikuwa nakusikiliza, Roho wa Mungu ananisukuma anasema haitakuwa vizuri kama hutatoa ushuhuda huu na kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu amefanya.
Haleluya. Haleluya.
Yaani nimepata kibali mpaka yeye leo ananiambia, na mimi najua hali halisi maisha inavyoenda, lazima tupambane, tuombe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tunaomba ndani tuna amani, kwa sababu Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, pasipo utakatifu hapana kumuona Mungu.
Ndiyo. Na watu wote ndiyo. Amena.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, Mungu amejibu na ametenda.
Amena. Bwana akubariki sana na Bwana ongezee amani. Iwe amani ambayo itadumu milele.
Amen, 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 amen sana mtumishi.
Lakini kitu kingine pia ambacho naweza kashauri tu, uwe naye usiwe sababu ya hiyo amani kukosa.
Mungu naye azidi kukuinua, kukubariki. Sawa kabisa, yaani hiyo ndo nazingatia.
Amen.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Amena.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Jambo jambo mtumishi.
Jambo jambo za huko.
Asifiwe sana mtumishi.
Amena.
Huku ni salama na nyie huko?
Tunamshukuru Mungu sana.
Asante. Sidhani kama unanikumbuka.
Ah, hapana. Sawa, yani je?
Ni Dasi kutoka Rwanda.
Ah, okay. Okay, sawa. Dada Sifa,
Na mimi kwanza. Abe?
Umesema dada Sifa kutokea Rwanda.
Ndiyo.
Okay, sawa. Karibu sana.
Asante. Na mimi nilikuwa nashukuru Mungu.
Ndiyo.
Ule wakati tuliongea nikakwambia kama nakuwaka na ugonjwa, sikukuwa najua ni ugonjwa gani.
Ndiyo.
Ukaniambia walitaka kunipeleka misukulu. Lakini hivi nashukuru Mungu, hivi mimi naanza sikia mzuri, hata ndaweza lala hata mpeke munyumba hivi sasa.
Ndiyo. Au
Nilikuwa tu nasikia saa vile nikikuwa tu mimi peke munyumba nasikia saa vile nikimbie ni
Okay, nakumbuka.
Nilikuwa naikala munyumba saa vile niko mimi peke.
Ndiyo.
Mimi nasikia tu saa vile kitu kinanibana. Nasikia saa vile niende, basi sijua kwenye ndaenda.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa nasema tu kwa bikinibana vile nilikuwa sikia tu mimi nasema kwa jina la Yesu na vinapunguka. Me hivi sasa mimi namshukuru Mungu tangia ile wakati uliniombea hivi naanza jisikia kabisa.
Ndiyo. Amina.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Halo, halo.
Jambo jambo.
Jambo. Dada Viki.
Yeah. Hii shuhuda mbali niko napenda pia niseme ili watu wajue makuu yenye Mungu alionitendea.
Amina.
Yeah.
Amen. Karibu sana.
Yeah.
Asante. Ya, mie niko na ushuhuda wangu ya kwani kwanza niseme ukweli, yani hapo Mungu yuko na Mungu iko anagusa kila mtu wote, yaani mtu tu akiamini Mungu iko anamgusa na Mungu iko anamshukia kila mtu wote, na mie ninaamini hivyo.
Amina. Mm. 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 Amina.
Ya mie ilikuwaga imo ya siku nilikuwaga naangalia kwenye TV, nilikuwaga tu kwenye TV, lakini sikuwaga na kufahamu kama huko Marekani kama kuko Mtume Mishaki, yani sikuwaga na kufahamu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Ya sasa nikakuwa imo ya siku niko tu naangalia tu kwenye TV, ndio nikapenda kuandika nikapenda tu kuandika Bwana, akisha pale pakakuja Bwana anasema, roho yangu ikanituma ni nani nifinye tu pale, nikakufinya pale, nikakuwa nasikia ile wimbo.
Mm.
Mimi kusikia ile wimbo, yani ile wimbo yani ikanigusa kwenye moyo, yani nikakuwa naisikia, nikakuwa naisikia, nikakuwa naisikia ile Bwana anasema nitamimina roho yangu juu ya wote.
Mm. Nitamimina roho wangu juu. Haleluya.
Yani nikakuwa naisikia, nikakuwa naisikia hadi nikapaza, hadi nikapandisha sauti ya TV ili niingie vizuri masikio.
Mm. Mm.
Nikakuwa naisikia, nikakuwa naisikia, nikakuwa naisikia hadi nikashika usingizi, nikalala kwenye kiti.
Mm.
Sasa mie kulala nikaona mwili wangu wote ukaingia gazi, yani ukaingia, yani ukaingia, yani nikipenda kusimama hivi, yani siwezi kusimama, yani nikipenda hata kuita sauti ya nguvu ili nimuite bwana yangu aje anisaidie, yani siwezi.
Mm. Mm.
Mimi nikasema ha, hii itaweza kuwa ni nini? Yani nikaikaa tu pale penye kiti, lakini katika moyo wangu ile wimbo ikaanza kuja inanirudilia, Bwana anasema nitamimina.
Mm.
Nikakuwa tu nasema mwangu moro, haleluya, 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 haleluya.
Roho wangu juu ya wote. Amen.
Nikakuwa tu ikanani na mwili wangu wote yani uko gazi, yani najihisi, yani najihisi vyengine.
Amina.
Nikakuwa nasema haleluya, haleluya, haleluya. Ile hali ikapungua kidogo, nikasimama, nikaenda kulala tena. Asubuhi yake tena nikalamuka tena, nikakuwa naisikiliza hadi bwanangu akaniambia, mbona unapenda hiyo wimbo sana, ni wewe usikilize ingine wimbo. Mimi nikasema yani mie sijui kwa nini napenda hii wimbo, yani naipenda sana.
Mm.
Yani wiki yote mzima nilikuwaga tu naisikiliza. Kisha siku ya Mungu ikaenea.
Mm.
Mimi nikamwambia bwanangu, Baba Mere, hii siku mimi nitaenda tu kanisa ya asubuhi, lakini ya jioni mimi sitaenda. Baba Mere akasema sawa, kama utaenda ya asubuhi ni sawa. Mimi nikasema sawa, tukaenda kanisani. Sasa kumaliza ibada, pasta wetu akasema eti kanisa ya jioni itakuwa ya nani, tuombee Roho Mtakatifu, na kama uko tayari utaweza kuja kanisa ya jioni,
Mm.
tutaomba na kila mtu wote, na kama uko tayari utapokea Roho Mtakatifu. Mimi kusikia hivyo, mimi nikafikiria yani kunyumba, yani ile wimbo yani nilikuwa nasikiliza tena jinsi mimi nimeshafika hapa kanisani tena mchungaji tena ananiambia hivyo hivyo. Mimi nikamwambia bwanangu mimi nitakuja kanisa jioni. Bwanangu akasema wewe si ulisema utakuja kanisa jioni? Mimi nikasema hapana, jinsi ndio nimeshasikia hivi, mimi nitakuja kanisa jioni.
Mm.
Tukarudi nyumbani. Yani hiyo siku yani sikuaga na imani, yani nilikuaga napenda tu hiyo nani hiyo jioni tu, yani ienee niende kanisani.
Mm.
Sasa ikaenea, nikaenda kanisani, akahubiri, akasema yoyote ule mwenendo iko tayari akuje mbele. Watu wengi walisimamaga wakaenda mbele, na mimi nikajikuta pale vile ninasimama, nikaenda mbele, bakatuombea, bakatuambia tupandishe mikono juu, tukapandisha, akatuombea, akatuombea, nani ibada ikaisha, tukaenda nyumbani. Mimi kwenda nyumbani sasa, mimi kuikaa kwenye kiti nikakuwa najisikia, yani nikakuwa najisikia pengine. Akisha roho yangu ikanituma ni nani nitoke kukiti Magoti nianze kuomba. Sasa mimi nikakuwa na shida. Akisha hapo hapo hivyo nikajikuta tu kama vile mtu mwenendo alisimamishwa kwenye kiti na nikapiga tu magoti pale na nikapiga magoti chini na nikaanza kuomba Bwana, naomba Roho Mtakatifu, Bwana njoo, Bwana njoo, Bwana njoo, Bwana njoo. Na hapo hapo hivyo nikajazwa.
Amen.
Hapo hapo hivyo nikaanza kuona, ninaanza kusema nani jina na yengine nikaanza kunani, nikaanza kusema yengine lugha.
Atebose. Amen.
Bwanangu naye kuona vile, naye akasimama, naye akaanza kuomba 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 kuomba. Yani kweli Bwana Yesu asifiwe sana tena sana.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Haleluya.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Yaani hasa tangia nipokee nani Roho Mtakatifu, yani nilionaga tu nikaeba vitu vyote, nikaeba masuruali, vipodozi, maperike vyote nikavitupa. Akisha sasa nikalala nikaonyeshewa maono. Akisha sasa ile sauti ya ule mtu nikaona yani nikajiona niko imoya fasi, yani niko fasi mie mwenyewe kama vile watu wote yani wananitenga, yani watu wote yani wananitenga, yani mimi ninajiona yani niko mie mwenyewe sana.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Akisha mimi sasa ndio nikajiuliza kwa nini mimi niko mie mwenyewe hapa na sina kule kwa wengine.
Ndiyo.
Akisha sasa ndio nikaona ule mtu akapandisha ile perike yangu juu, ile ndio nilitupaga mimi, akaipandisha juu hivi, akasema unajua kwa nini watu wanakutenga? Kwa sababu ulitupaga hivi vyote, ulitupaga hivi vyote. Sasa wewe uko unavaa vitambaa, na ndio maana watu hawakupendi, na ndio maana watu hawapendi tena kuikaa tena pamoja na weye, ndio maana weye uko huko na hebu biko na hebu biko huko.
Amen.
Sasa ukipenda wale watu ukuwe nao tena, unabidi uanze kuvala maperike, uanze kujipodoa, akisha ndio tena utakuwa nani marafiki yao batu. Mimi nikasema mie sitavua kitambala, sitavaa kitambala. Ile sauti ikaanza kusema sasa hivi utikala we mwenyewe uanze tu kuvaa tu nani maperike. Mimi nikasema hapana, mie sitarudilia tena huko.
Amen.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Halo, halo dada Doris.
Halo, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Bwana asifiwe sana.
Asante. Cha kwanza nazidi kupongeza tu mafundisho yenu kwa kuwa yanatujenga zaidi na zaidi huku.
Ndiyo.
Yananifanya nizidi kusimama imara zaidi kiroho.
Ndiyo.
Kwa hata baadhi ya maswali ninakuwa ninajiuliza, ninapata huku mengine kutoka kwa watu mbalimbali, ninakuwa napata muda nawapa na wao wanasikiliza, wanajifunza na wanabadilika, japo wengine wanapinga, lakini wengi wengi wanakubali, japo wanakuwa na maswali kwamba kwa nini huyu yuko hivi, kwa nini yuko hivi, lakini nawaambia nyinyi sikilizeni mafundisho, ila kimuonekano, mkimsema mnamjaji kimuonekano haitawasaidia kitu.
Oh, yani Amena. Nitauliza swali dadangu, kwa sababu nakumbuka wakati umeamua kuacha kila kitu ulipigwa vita sana
Ndio. Kwa kweli
na wengi walikuwa nakwambia eti nina mapepo hivi na hivi.
wengi sana.
Hivyo inaendeleaje hilo swala linaendeleaje hilo swala hilo? Kuna baadhi ambao washa sadiki au
Kwa upande wangu wengi wanasadiki, na kikubwa zaidi namshangaa bosi wangu mwenyewe, yeye ndo alikuwa, nakumbuka aliona ushuhuda ule ambao tulitoa kwa wale waliobadilika, ukawa umeniposti na mimi,
Ndiyo. Ndiyo.
akapita YouTube akakutana nao, wakanitumia ile video usiku, nimetoka kazini, wanaanza kuniuliza, "He, huyu ndo mtumishi wako huku ulifikafikaje?" Ndo nikaanza kuwaelezea ushuhuda sasa.
Wow.
Ila akasema, ila kweli Mungu anatenda, kama huyu ameweza kubadilisha na japo muonekano wake uko hivi, ila kwa nini anaongea hivi hatumuelewi? Nikamwambia kama unataka kuelewa, hii ni lugha ya mbinguni, na sio kwamba ni yeye anaongea, bali ni roho wa Mungu ndani yake. Wengine wakawa wanapinga, ila sasa hivi wamekubali, wengi wengi wamekubali.
Amina.
Amen.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya nguvu anazoendelea kunijalia. Kama nilivyosema siku ile, nilikuwa naomba sana Mungu, nikasema kama nimeweza kubadilika kupitia Mtume Meshack, naomba na mimi nijazwe nguvu kama wengine wanavyojazwa.
Ndiyo.
Kwa nini na mimi nisione hata angalau kidogo mabadiliko?
Amen. Amen.
Ila kwa kweli tarehe 1 nikawa nimeweka nia, nikasema Bwana, na mimi nianze huu mwaka angalau nikiwa na nguvu zako.
Amen.
Na nikaenda kanisani, kwa kweli namshukuru Mungu japo nilipata nguvu, ila sasa ninaomba Mungu azidi kukamilisha, Roho Mtakatifu akamilishe makao ndani yangu zaidi, maana nina udhaifu bado wa kuomba.
Hiyo ndo hitaji yako.
Ndiyo.
Amen. Acha nikuombee dadangu.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Halo, halo.
Halo, halo.
Jambo, jambo.
Bwana
Bwana Yesu asifiwe sana.
asifiwe mtu. Amina, Bwana asifiwe.
Ni aje huko, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri. Mimi ninaitwa Rehema
Rehema kutoka
ya Tanzania, mtumishi wa Mungu.
Karibu sana.
Ya, na nilikuwa nina uhitaji mkubwa sana wa kujazwa Roho Mtakatifu,
Ndiyo. Una
sababu nishaombewa mahali hapa mara nyingi nikapata uponyaji.
ndiyo.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo, na sasa nilikuwa siwezi kupokea ujauzito, ilikuwa ujauzito unatoka.
Okay. Uliombewa ile siku ya watasa. Kuna siku Roho Bwana alihudumia watasa wengi hapa.
Ndiyo, na sasa nina ujauzito.
Ukatapika.
Hapana, niliombewa nikaja ya niliombewa tu nikaamini kwamba nimepata uponyaji.
Akwa wewe? Mm. Ndiyo.
Nikakaa muda kidogo, nikawa nimepokea ujauzito na sasa nina miezi 8 ninaelekea kujifungua.
Haleluya.
Sasa amina, amina mtumishi.
Amina.
Na sasa
Ulikuwa muda gani? Ulikuwa muda gani upokee ujauzito?
Nilikuwa nina muda mrefu mimba zinaingia zinatoka, na mimba ya mwisho
Ulikuwa na tatizo yani ulikuwa na tatizo ya kuharibika mamimba.
ndiyo.
Wow.
Ya, na sasa na mimba ya mwisho imetoka ikiwa na miezi 8 kabisa.
Wow.
Ya, na sasa hivi pia nina ujauzito, ninaelekea na kujifungua nikiwa ninaamini kabisa, na tumbo halijawahi kunisumbua, maana mimba zingine tumbo lilikuwa linanisumbua sana mpaka inaenda kutoka, na sasa nipo salama, nashukuru Mungu.
Hii haitatoka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu Amina, amina. Ninaamini hilo kwa sababu amekutumia mtumishi wake, na ninaamini uponyaji uko pamoja na mimi.
Amen. Amina.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.